ALLY Kamwe, njooni muione Yanga ya Gamondi jijini Tanga. Uongozi wa klabu ya Yanga umetamba kuwa kama watu walizani walifanikiwa kuiona Yanga ya Gamondi basi wamejidanganya, kwani Yanga ya Gamondi itaonekana kule Tanga. Yanga leo Jumatatu wanatarajiwa kusafiri kuelekea mkoani Tanga tayari kwa ajili ya maandalizi yao ya michezo yao ya Ngao ya Jamii, ambapo wataanza mchezo wa kwanza kwa kucheza na Azam FC kesho kutwa Jumatano katika uwanja wa Mkwakwani. Yanga itaingia kwenye mchezo huo wa nusu fainali ikiwa na kumbukumbu ya kutwaa ubingwa wa Ngao ya Jamii msimu uliopita baada ya kuifunga Simba mabao 2-1, mabao yote yakifungwa na Fiston Kalala Mayele. Wakati huo Yanga ilikuwa chini ya kocha Nasreddine Nabi na sasa ni zamu ya kocha Miguel Gamondi, raia wa Argentina. ALLY Kamwe akizungumza na gazeti la Champion Jumatatu alizungumza na kusema juu ya kocha Miguel Gamondi na Yanga mpya, ambapo alisema kuwa na nukuu, kama watu wanahisi waliiona Yanga ya Gamondi basi wafahamu kuwa walijidanganya, na niwaambie tu kuwa Yanga ya Gamondi itapatikana kule jijini Tanga. Yanga ya Gamondi mtaiona Tanga, ambayo inacheza mpira mzuri na wa kuvutia. Watu wengi waliiona Yanga ya Gamondi ikicheza na Kaizer Chiefs, ile sio Yanga ya Gamondi. Yanga ya Gamondi itapatikana kule Tanga. Watu wanaichukulia poa sana Yanga, lakini lazima wakubali mziki wa Yanga kule Tanga, na baada ya hapo wataanza kuipa heshima yake ambayo tuliipata msimu uliopita. Kikubwa zaidi wanaidharau Yanga kulingana na kuondoka kwa baadhi ya wachezaji wetu kama Yannick Bangala pamoja na Fiston Kalala Mayele, lakini niwahakikishie kwamba Yanga tumesajili wachezaji wa maana. Yule Pacome sio mchezaji wa kumchukulia poa, lakini bado watu hawajamuona vizuri Maxi Mpia, lakini pia Skudu watu walimuona katika mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini ameapa kufanya makubwa zaidi akiwa na Yanga. Hivyo watu kule Tanga wataishuhudia Yanga ya Gamondi ambayo kwa sasa inajinoa huko Avic Town. ALLY Kamwe pia aliongeza kwa kusema kuwa mbinu za kocha mpya Miguel Gamondi zimeanza kuwaingia wachezaji taratibu, tofauti na mchezo ule wa kwanza dhidi ya Kaizer Chiefs ambapo kocha Gamondi alikaa na timu wiki moja tu. Hivyo kwa sasa wachezaji tayari wameshaanza kumuelewa kocha na wameshaingiwa na mifumo na mbinu mpya za kocha Gamondi, ambapo kupitia michezo ya Tanga dhidi ya Azam FC watashuhudia kuona muundo, falsafa, mbinu za kocha mpya Miguel Gamondi.